E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Coy Mzungu akiwa na kijana wake, akiwa na mtumishi wake Asma. Watu wanasema bwana, hawa watu sasa hivi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Coy Mzungu, boss wa Cheka Tu, pamoja na mchekeshaji wa Cheka Tu, Asma. Unaona bwana, sasa hapa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa. Yeye akaja akasema sema huyu dada bwana ni mzuri ila atengeneze meno. Yeye akaja akasema bora nimepata mwenzangu aisee. Kwa sababu kwamba watu wanajichekesha chekesha tu kwa tajiri ili mradi koo lisikauke na bia. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huyu ndo mwenye iko kipaji cha kuchekesha Asma. Baba Amara ndo alimaanisha huyu au? Huyu akaja akasema kwamba nilisemaga muda mrefu sana alifichiki pembe la ng'ombe. Huyu akaja akasema nyimbo hii sio ngeni jijini, labda kwa wageni wa jiji. By the way, wameambatanisha na wimbo wa Mario unachekesha. Huyu akaja sasa kwamba Koi anasema kwamba Koi anasema ana msambwanda hivi upana wake dadeki wa Esma we mdogo. Na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba hapo hamna kazi zaidi ya Baltazari. Huyu akaja akasema kwamba brother Koi kashalewa. Huyu akaja akasema kwamba tatizo hivyo vitoto vinatoa kiraini mno. Huyu akaja akasema kwamba wabongo wape picha tu. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani hapa tayari ndizi kwenye mchemsho. Asma Njaidi. Asma Majedi. Yakasema pia kwamba macho ya Asma ni kama yanazungumza kitu kwa Coy Mzungu. Mimi nawapenda lakini. Huyu akaja akasema kwamba kaenda kutambulishwa kwa mashemshem. Yakaja akasema kwa nini wakae karibu hivyo? Aweza kwamba Asma anavyoona aibu aibu hapo, lazima kashapitiwa. Yakasema kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba ila Asma au basi. Yakaja akasema lala mzee lala. Yakasema kwamba yamekuwa hayo tena jamani du. Yakasema kwamba wacha tucheke. Kwa sababu kwamba huyo demu aache kutoa meno, aache kutoa kwamba aache kutoa meno maana ni moto. Yakasema kwamba Likamu is typing. Kwa sababu kwamba eti anakula kucha zambi. Kwa sababu kwamba demu wa kawaida sana huyo. Yakasema pia kwamba mchungaji anakula kondoo wake. Yakasema kwamba wamependezana sana lakini. Kwa sababu kwamba hivi hawa wanapendana au? Kwa sababu kwamba hawa tayari wamemegana. Yakasema pia kwamba mpaka wanamtegemea ise. Kwamba mpaka anamtegemea. Yakasema kwamba tayari zimeshuka. Yakasema pia kwamba brother Koi kashalewa. Kwa sababu kwamba huo mkono wa Asma kama paja langu. Yakasema kwamba alafu hawa hata kwamba hata hawajapendana ni wale wamejikuta tu humo. Anasema kila mmoja akisema atoke haelewi anatokaje, na hata kuachana kwao pia kutakuwa ni hivyo hivyo. Yakasema pia kwamba Asma anatuwakilisha vizuri wa haya wenzie kwa kuwa na aibu aibu pembeni ya baby. Anasema mzuri sana, nzuri sana hii, itabidi na mimi niige. So hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba wanapendezana wenyewe. Huyu akasema kwamba kumekucha penzi penzini. Kwa sababu kwamba huyu hata akili haipo hapo kabisa, anawaza mbali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anakula kucha tu. Akasema kwamba Asma ni mzuri sana hasa kwa kutokea asabu. Yakaja akasema kwamba it's over. Asma, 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 nimekuita mara ngapi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe kulala ndo ushasahau kabisa. Kwa sababu kwamba mzuri mwenyewe Asma wangu. Kwa sababu kwamba kwani kulala ndo kufanya nini jamani? Kwa sababu kwamba demu anampenda mwamba huyo. Kwa sababu kwamba sasa hivi mimi sitaki namba ya Koi tena, nataka ya Harmonize. Abadilishe ule mstari wa Yanga hii, utaifungaje? Huyu akaja akasema pia kwamba acheni bwana. Penzi zito kilo 150. Penzi limekolea nazi hilo. Sasa kwamba yani mpaka usiku mpaka usiku mpaka usiku tena.
Huyu akaja akasema pia kwamba usiku wa saa 6 usiku wa manane. Yakasema kwamba ilikuwa saa 7 hiyo. Yakasema pia kwamba kwisha habari yake mchungaji na muumini wake. Kwa sababu kwamba tunatafuta mwanamke wa kulala naye, maana usingizi umegoma kabisa. Njoo uchukue 150,000 hapa chap. Huyu akaja akasema kwamba umechelewa kumekucha. Sasa kwamba hakuna kuguni kweli kwenye kitanda. Haya bwana. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda hawa watu, wapendani hivyo hivyo, kwa sababu kwamba Ally Kamwe amefungwa. Kwa sababu kwamba ukiachwa na comedy inapotea. Usichanganye kazi na mapenzi kitakuramba. Huyu akaja akasema pia kwamba very true. Nao amekuwa sawa yeye na Zuchu, wana stress za mapenzi na kazi. Huyu akaja akasema pia kando, akaja akacheka kwa sababu kwamba jamani namtaka Yanga, kwamba anamtaka Yanga ni mnyoe. Huyu akasema kwamba Asma anakuangaliaje hivyo Koi? Kwa sababu kwamba macho ya kimalaya malaya. Kwa sababu kwamba Koi amelewa, kwa sababu kwamba kweli anachekesha ise. Kwa sababu kwamba mimi nilikuwa natafuta comment ya BABALEVO. Kwa sababu kwamba mbona kama gombaniwa. Huyu akasema pia kwamba brother Koi usingeweza kuvumilia lile shundu kwa ninavyokujua. Akasema pia kwamba nilijua tu itakuwa hivi. Kwa sababu kwamba mama Chanja kaona ajifiche na marasta yake. Huyu akaja akasema du, hii kweli noma. Kwa sababu kwamba ukiona manyoya jua kaliwa. Kwa sababu kwamba sema kucha zimeisha Asma. Kwa sababu kwamba mbona kama sielewi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi ukimuita Koi anakuja na demu wake kwenye kikao. Kwa sababu kwamba Asma kwani anapiga gym, mbona mkono unakaribia wa Koi mzungu. Kwa sababu kwamba mbona kitambo tu. Kwa sababu kwamba ila Koi mweusi hadi raha. Akasema pia kwamba Asma hapo wanawaza hiyo video ikipostiwa itakuwaje, Ally Kamwe akiona. Kwa sababu kwamba tulijua tu asilipie. Kwa sababu kwamba hii kapo inanikoshaga sana mimi.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.